Government names Rajabu Abdulkahari Ibrahim. Tulio wengi mnanifahamu kama Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo na majina mengine ambayo nayapenda. Kipekee kabisa tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema kwa kutukutanisha leo mchana huu saa 7. Hivi ndio tulikubaliana press conference yetu ianze saa 6, lakini kwa bahati, kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kidogo tumechelewa some minutes. Lakini pia niwashukuru kwa uvumilivu wenu, subira na kulipa nguvu hili swala na kulifanya liwe la maana zaidi. Kwa kipekee niwashukuru kwa kuja ndugu waandishi wa habari. Najua wengi tuna majukumu mengi ya kufanya, lakini mmeona kwamba okay, ndugu yetu au ndugu yenu amewaomba mje hapa leo hayati na mkaacha kila kitu mkaja kwa ajili ya kuniunga mkono. Kweli shukrani zangu haziwezi kuwa na mwisho, kwa sababu naamini siku zote medias ndio zinamfanya msanii kile kidogo anachokitamka basi kiwe kikubwa kwa mashabiki zake. Kikweli ninawashukuru sana. Kuna jambo maalum ambalo leo limenifanya niwaombe au niwasumbue mwache kazi zingine mje kunisikiliza, ambalo niko very excited kulieleza mbele yenu na kueleza wananchi wote wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Lakini pia tutakuwa na mawili matatu ya kuzungumza, kushauriana kama vijana ambao ndio taifa la leo. Lakini pia kundi la vijana maalum ambalo lina umuhimu sana katika jamii ya waandishi wa habari pamoja na wasanii, kwa sababu I'm very sure kwamba nikiwa nazungumza hapa wasanii wenzangu pia wananisikiliza popote pale walipo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ningependa kwanza muone kilichofanya, kitu ambacho kimeni inspire na kimetu inspire kwa pamoja, ambacho bila shaka tumekuwa tukifanyia kazi kwa muda mwingi sana, mkione ni nini, then tupata nafasi ya kuzungumza, kuelezea zaidi. Lakini pia kama nilivyosema jana kwamba leo kwa mara ya kwanza nitajitahidi nijibu maswali 1000 buku. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuuliza maswali hakikisha umejiandaa na maswali yako 10, 20, hamna yale mambo ya kusema okay next au skip, kwa sababu nataka tuione nguvu ya shilingi 1000 au nguvu ya buku, au tuipe thamani shilingi 1000, tuipe thamani buku. Kwa hiyo chukua nafasi hii kuwakaribisha, naweza kutusimama tuweze kuwaonyesha kilichotufanya tuje hapa leo, then we talk about it. Lakini naamini kabisa bila shaka ni habari njema and I'm very super excited. Makofi kidogo jamani. Sikuwa disappointed.
Hapo mchelewe tena mwanze kujipangilia. Mtasimama.
Ladies and gentlemen, please. Bombo God. Futa hiyo. Sikia makofi ndugu waandishi. Ndugu waandishi.
Chopa kazima taa.
Nasema hivi viatu vya hela nyingi tunaweza kuvalia huku ukubwani baada ya kuanza safari zetu za Italy. Ukubwani kuliko kawaida. Mabibi na mabwana, karibuni sana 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 sana. Ndugu waandishi wa habari, watazamaji wote Tanzania nzima na mataifa ya jirani, karibuni sana. Hii kitu inaitwa Bukua Milioni.
Inapotajwa milioni lazima ushtue kidogo jamani, lazima ushtue kidogo. Ukisema bukua, waandishi mnasema milioni. Bukua
Milioni.
yani kwa hii ndio sehemu pekee ambayo itatupa mfano wa kuiheshimu pesa, kuipa thamani kila pesa. Shilingi 1000 kwa maisha yetu au kwa matumizi yetu, unaweza ukaicount kama ni pesa ndogo sana, au tunaicount kama ni pesa ndogo. Unajua kuna imefika wakati sio hela ya kuhesabu, lakini believe or not, shilingi 1000 inaweza kubadilisha maisha yako. Nianze kwa kusema niwashukuru wananchi wote kwa kunisupport, waandishi wa habari pia. Tangu nimeanza muziki, tangu nipo under record label, lakini kwa uwezo wenu, kwa support yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila siku nimekuwa nikikua, ikafika wakati nikawa na record label kubwa ambayo kila mtu sasa hivi anaitamani, anaisikia na kuitazama. Lakini pia siku zote nimekuwa very supportive, nimesapotiwa sana na watu wa mtaani. Na nilikuwa nikisema kwamba okay, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kama atanipa fursa aidha riziki au kufahamiana na watu au kwa namna yoyote ile, nitatengeneza kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine itanisaidia kurudisha at least hata robo ya fadhila, kwa sababu siwezi kurudisha hata nusu. Watu wote ambao mnanitazama sasa hivi mmekuwa mkinisupport sana. Kwa hiyo so far naweza nikasema nilikuwa ni ndoto ya siku nyingi, lakini finally kama unavyoona, Mwenyezi Mungu ametufanikisha. Tumepata hii kitu inaitwa Bukua Milioni. Ni platform ambayo kama nilivyotangulia kwa kusema kwamba inaweza ikabadilisha maisha yako au ikaongeza value moja ama nyingine katika maisha yako. Bettings ni nyingi sana Tanzania, na kwa support yenu mmenifanya Harmonize nikawa msanii ambaye anatizamwa na mambo ya mipira au games betting, kitu ambacho I've been doing since. Kwa hiyo nishapokea offers nyingi sana za kuwa brand ambassador au kuwa balozi, bwana sisi tuna betting yetu, kwamba naomba usitupostie, lakini hamjawahi kuniona hata siku moja nikifanya hivyo, kwa sababu cha kwanza nilikuwa nataka nijue kwamba okay, watu wanaofanya betting wananufaika nini. Lakini cha pili nilikuwa nataka nijue serikali inanufaika kitu gani. Cha tatu nilikuwa nataka nijue wale wanaocheza, yani licha tu ya kushinda, okay, tufanye mtu amecheza lakini hana bahati hajashinda, ananufaika kitu gani? Kwa hiyo nikapata jibu kwamba wanaoanzisha bettings, of course owner wa betting of course wanapata, lakini pia serikali yetu iko macho sana, iko makini sana. Kwa hiyo pia wanapata nao faida pia kupitia betting companies, hiyo liko wazi. Lakini wale wanaocheza wakifeli, wale ambao wanaofeli ambao kwa namna moja ama nyingine ni wengi, hawanufaiki chochote. Kwa nikasema okay, siku nitakayokuwa na betting au siku nitakapofikiria kufanya betting, nitatengeneza mazingira kwamba okay, betting awe anapata mtu ambaye tuseme serikali inayokusanya kodi ushuru pia hiyo inapata, lakini pia hata mtu ambaye atafeli atakosa pia naye anapata. Anapataje? Nataka nitengeneze betting ambayo achilia mbali sport betting, achilia mbali vitu vingine, nataka nitengeneze betting ambayo hata mimi mwenyewe nikifanya vitu vyangu nikiona vimekaa vizuri, okay, naweza nikaweka risk nikasema okay, ndugu zangu, the only place I can naweza kurudisha ni hapa. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 1000 yako unajaribu bahati, atakayepata anapata, atakayekosa leo anasubiri kesho. Lakini wale ambao watafeli watanufaika vipi? Asilimia kubwa itakayopatikana kupitia betting itakuwa inaenda kusaidia katika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kuwawezesha ndugu zangu wa machinga, dereva wa bodaboda, dereva wa bajaji, mama ntilie, kwa sababu mimi naamini ndio mashabiki zangu wakubwa sana ambao wamenisupport kufika hapa. Kwa hiyo siku hadi siku tutakuwa tunaenda kuzigusa hizo jamii au kuyagusa hayo makundi, mama ntilie, bodaboda, kuwezeshana na kuona okay, kwa kiasi gani tunaweza tukasonga wote kwa mbele, tukashikana mikono wote tukasonga. Kwa hiyo ni naweza nikasema ni game ambayo iwe umeshinda au haujashinda still unanufaika. Na mimi kwangu siichukulii kama ni sehemu ambayo ya kutengeneza riziki au ya kujipatia kipato. Nacho focus nacho ni kuona kwamba okay, tunawezaje kushikana na ndugu zangu ambao wako mtaani kwa pamoja tukasonga. Na tumeweka game ambayo Ukiachilia mbali kushinda zawadi tofauti tofauti, ukiweka shilingi 1000 unaweza ukashinda milioni mpaka milioni 10. Lakini pia tumeweka zawadi za kila wiki. Kama nilivyosema, lengo ni kuwezeshana sisi wenyewe kwa wenyewe, tushikane mikono tuweze kuvuka. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa motorbike, pikipiki kama mnavyoona hapa. Sogea kidogo hivi bodi tuwaone. Kama unavyoona hapa. Na niseme tu kipekee kabisa nishukuru kampuni ya King Lion kwa sababu kama nilivyosema kwamba okay, Mwenyezi Mungu anaweza kubariki kufahamiana na watu, anaweza kubariki riziki. Kwa hiyo nina mazungumzo mazuri sana, tunafahamiana vizuri sana na wamiliki wa King Lion. Kwa hiyo tukafikia mwafaka kwamba niwaambia kwamba lengo langu ni hili na kuona nawezaje kuempower jamii yangu au makundi yangu au watu ambao wananisupport nilikotoka, machinga, wafanya biashara ndogo ndogo au vijana wapambanaji mtaani. Basi wakasema okay, no problem, sisi tutakusupport kwenye hii project. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa pikipiki moja. So kila Friday tutakuwa tunatoa pikipiki moja. Kwa hiyo unaangalia ndani ya mwezi tutakuwa na vijana wenzangu ambao watajipatia kazi za kudumu kama endapo watakuwa tuna akili nzuri kujishindia pikipiki and all that. Na pikipiki moja Ijumaa ni swala ambalo tumeanza nalo tu, lakini ambalo liko ndani ya uwezo wetu, lakini the more days goes tutaangalia okay, tunafanyaje, the more watu watakapokuwa wanajiengage na kujiinvolve, tutakuwa tunaangalia kwamba okay, kama kuna hitaji wa kutoa 2, 3 hata 5, kwa sababu lengo kubwa ni kushikana mikono wenyewe kwa wenyewe tuweze kupanda mlima wa mafanikio. Kwa hiyo kwangu mimi nitakuwa naitumia sehemu ya Kamusi ya Sari kwa kila riziki ambayo nitakuwa naipata moja ama nyingine, kuona nawezaje kuempower makundi mengine ambayo they also still me baadhi ya asilimia kutoa kuempower watu tofauti tofauti, lakini pia makundi tofauti tofauti ambayo yanahitaji. Of course nimekuwa nikifanya hivyo, lakini kwa uwezo wangu mdogo najua kabisa siwezi kuifikia Tanzania nzima. Kwa hiyo at least basi nitakapo nitengeneze platform ambayo itakuwa ibague ichagui, kama uko Mwanza unaweza ukajishindia, kama uko Dodoma unaweza ukajishindia. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna bettings nyingi, hii hapa haipo 100% kwangu mimi kama betting, ni sehemu ambayo nitaitumia pia kurudisha katika jamii. Kwa hiyo nitakuwa nafanya testimony mimi mwenyewe. Sasa ikitokea mshindi ameshinda pikipiki Ijumaa, yuko Dodoma, yuko Mtwara, yuko Arusha, I go myself and naenda kukabidhi na kuinspire wengine pia. Lakini pia ukiachilia na utamu wa zawadi hizo ambazo tumezitaja, na pia huu mchezo una limitation na natakiwa kucheza kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na ningependa kuchukua hatua hii fupi kuwaelekeza jinsi ya kucheza. Najua waandishi tuna maswali mengi sana na leo maneno yatakuwa ni mengi sana, lakini tufanye kwanza vitu vya muhimu. So jinsi ya kushiriki kama ifuatavyo. Kama unatumia Airtel Tanzania, unabonyeza nyota 150 nyota 60 leli, alafu unachagua namba mbili, unachagua namba 5 lipa bili. Samahani, sio namba 2, namba 5 lipa bili. Alafu chagua namba 4 kiasi, weka lipa namba 5513111. Hii ni ya msingi sana ya kuzingatia, au unaweza kuweka tu code jina Konde. Kwa hiyo ukiwa na 1000 ambayo unaona kabisa bwana hii haina kazi, jaribu hapo bukua mamilioni ya Konde, huwezi jua bwana. Unaona bwana, wenyewe kwa wenyewe ndo tunashikana mkono. Sio mambo ya kutabiri si timu fulani itashinda, huyu atapata kadi nyekundu, hapana. Mzunguko unakuwa ni mrefu sana. Wewe ukiona bwana hii buku yangu bwana haina kazi, weka hapo. Ukiona buku mbili haina kazi, wewe weka. Kwa sababu huwezi jua riski itaangukia nani. At the end of the day wote tuna ndoto ya kuifikia safari yetu ya mafanikio. Lakini pia ndugu zangu wa Halotel, kwa sababu bukua milioni, yani hapa tunapoongea sasa hivi tunataka tufanye draw hapa hapa tuone tupate hata washindi wa hapa hapa. Na kama unaangalia live basi it's your time, kwa sababu watu wa kwanza kucheza tuweka zile 1000 ambazo ni fungu la 10 lile buku, watakuwa na bonus nyingi kubwa na nafasi ya kushinda zaidi. Kwa ndugu zangu wa Halotel hapa unabonyeza nyota 150 88 leli, alafu unachagua namba 4 lipa bili, alafu chagua namba 3 kuweka namba ya biashara, then unarudia namba ya biashara ni ile ile, hata uwe Airtel uwe Tigo uwe Voda ni 553111.
Wa ndugu zetu wa Tigo, naomba hapa kidogo nimuite mtaalam, sitasema anatoka wapi, lakini anaweza kawa anajua kabisa. Dakidoti, are you there?